Na furaha sana kujumuika nanyi siku ya leo katika hafla hii ya kukabidhi kofia ngumu 850 kwa waendesha bodaboda wa Dar es Salaam. Naomba nianze kwa kuwashukuru Automobile Association of Tanzania na chama cha waendesha bodaboda nchini kwa kunialika. Niwapongeze pia waendesha bodaboda kwa kazi nzuri na kubwa mnayoifanya. Mnarahisisha maisha ya watu wengi sana. Mnawasaidia watu wengi sana. Nimeambiwa hapa mjini watu wengi sasa, kila mtu karibu ana simu ya bodaboda wake, kwamba anapotaka huduma anampigia simu, halo Joni, Joni pitie. Na Joni anajua tu, akipokea ile simu anajua kwenda kumchukua anayekwenda kumchukua. Mimi nimewahi kunufaika na bodaboda. Kwanza wakati mwingine pale nyumbani wana mahitaji wanayaagiza, wanatuma pesa, na huyo aliyewatoa mahitaji wanamtuma, anampa bodaboda wake, wanatuletea, tunapata samaki, tunapata nguru. Wakati mwingine gesi ikiisha pale nyumbani, unaona tu bodaboda ameingia, ana mtungi wa gesi. Kweli huduma hiyo. Lakini pia kwenye kazi za bodaboda uko upande wa pili ambao sio mzuri sana. Bodaboda mmekuwa moja ya chanzo cha simanzi katika familia nyingi zinazoondokewa na wapendwa wao au wengi wanaobaki na majeraha na vilema. Takwimu zinasema kwamba kati ya mwaka 2016 na Juni 2019 watu 2160 wamepoteza maisha kutokana na ajali za bodaboda nchini. Nchi nzima ajali zilikuwa 5213. Katika hizo 2160 ambayo asilimia 41 mpaka karibu nusu ya ajali hizo zinatokana na bodaboda. Hili si jambo zuri. Kwa upande wa takwimu za hospitali ya tiba ya mifupa na mishipa Moi Orthopedic and Neurosurgical Institute, kati ya Januari 2019 na Desemba 2018 walipokea majeruhi 10,633. Kati yao waendesha bodaboda ni 5,098, abiria wa bodaboda 3,218 na wapita njia ambao wamepata misukosuko kwa kusukumwa na bodaboda 2,319. Aidha, mwaka 2018 peke yake walipokea bodaboda 1000, waendesha bodaboda 1813, abiria 1104 na wapita njia 976. Kwa hapa Dar es Salaam takwimu zinaonyesha Ilala ndio inayoongoza kwa ajali 1103.
Umoja wa Balozi wa Usalama Barabarani kutoka Umoja wa Mataifa, ndugu Jean Todt ambayo vile ni president wa FIA, wamesema katika lengo lao katika miaka 10 ijazo mpaka 2030 ajali zinatakiwa zipunguzwe kwa 50%. Sasa hivi kuna vifo kila siku 3,500 watu wanafariki duniani, ambayo ni wastani milioni 1.4 kwa mwaka, ambayo ni kubwa kweli, na hiyo tunaweza tukafanya juhudi sisi wote tukapunguza ajali kama hiyo. Tunataka kupongeza mgeni rasmi, kama wewe ndio katika awamu wako umeanzisha hiyo Bodaboda ambayo imetusaidia kupunguza msongamano ya magari na vile vile kubeba abiria kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine.
Kwamba Tanzania ilipata bahati katika dunia nzima kupata hizi kofia 850. Bahati hiyo ilikuwa kwa ajili ya kutoa jasho, kurekodi rekodi ya Tanzania ni number 1 dunia nzima, na kila mara tunapata hizi kwa ajili ya rekodi yetu ya Tanzania ni mzuri sana, kwa ajili ya hela, kumaliza kazi, kufunga kazi na kadhalika. Hapo hapo takafahamisha mgeni wa heshima kwamba katika siku za nyuma AAT na FIA walifundisha bodaboda 5,000 bure, walikuwa wanaendesha bodaboda hao bila leseni. Sisi tulishirikiana na polisi kitengo ya elimu na legal department, tulifundisha 1,500 bodaboda bure, walipata hao leseni na polisi walichukua test yao na walichukua leseni yao. So sisi tumefundisha bodaboda 5,000 bure, na labda wapo wengine wapo hapo. Hapo pia sisi tumefundisha walimu 2500 Dar es Salaam, shule 123 mambo ya road safety. Tumeipa vifaa za kila aina hao shuleni, ili hao baadaye wafundishe watoto, so watoto wanaelewa mambo ya road safety.